Harakati za Bongo.
Mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli kujiunga.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kitu ambacho nimekipenda na kuna clip inaendelea ni ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi namuita bosi wa mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda. Katika siku ile amekutana na watu wake wa ile kamati, alizungumza national team ni nini. Maana tunazungumza hapa, Karigo kaongea sana hatuhamasiki kwa sababu wengi hawajui national team ni nini. Tunaiangalia in terms of Simba, Yanga, Azam na vitu kama hivyo. Yeye alizungumza siku ile kwamba sio timu ya kwake, sio timu ya TFF, sio timu ya Simba. Alichanganua sana na mimi nilipenda sana, na kuna clip ambazo zinaendelea kusambaa. Haji, sitazungumza sana kuhusu tactical kama alivyokuwa anataka, alikuwa ameongea kidogo Shafi, kocha afanye nini. Mimi upande wangu nataka sisi wote humu ndani tujadili kitu kimoja tu kwamba umuhimu wa national team, mkuu wa mkoa aliongea. Sasa umuhimu wa michuano yenyewe, yani AFCON wakati inachezwa mwaka 1980 mimi nilikuwa na miaka 3. Ina maana kwamba mimi ningekufa muda wote au nikifa muda wote kabla kama hatutashiriki Misri, nitakuwa sijaiona hata ile yenyewe sijaiona. Miaka 3 hakuna unachokumbuka. So let's be part of the history. Kuhamasika kwetu kote itatokana na sisi kujaribu kuwa part of the history, kwamba mimi nilikuwa mwandishi wakati tunashiriki. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam wakati tunashiriki kwa mara ya pili. Mara ya kwanza sijui kama Mheshimiwa Makonda aliona. Wema najua alikuwa hajazaliwa mwaka 80. Kwa hiyo you have to be part of the history. Na mimi ndicho kitu kikubwa ambacho natamani. Kila siku nilikuwa nawaza. Kwa sababu kuna watu wanajua tunaenda kucheza na Uganda. Wanajua tunaenda kucheza tunahitaji ushindi. Hatujui kwamba hiyo mechi inatupeleka wapi. Unajua inaweza ikafika hiyo michuano labda Stars haijaenda. Mtu anauliza Tanzania imo humo? Yaani hata hakujua kwamba tumeipoteza ile mechi. Kwa hiyo ndio maana tumeshindwa kufika hapa. Kwa hiyo kuna watu hawajui umuhimu wa hii mechi. Hawajui umuhimu wa AFCON. Kwa sababu tunazungumza kina Tino, kina Mkweche, kina nani. Kuna watu walikuwepo, walikuwa watu wazima, wameona. Mimi sikuona. Kwa hiyo let's be part of the history. Kwa hiyo tunawaambia Watanzania kwamba yoyote ambaye atafanikisha kwa nguvu zake zote ni kwamba atakuwa anatengeneza history kwamba alikuwa live wakati Stars inacheza AFCON. Ametoka hapa kusema Shafi na nani mtu mwingine amesema kwamba kila siku michuano kama hii tunachagua, mimi Ivory Coast. Wengine sasa ingekuwa aibu, itakuwa aibu kwa mfano tukikosa, najua wengi utasema mimi Uganda.
Uganda au Kenya.
Watu ambao wako karibu kabisa. Kwa hiyo let's be part of the history. Nimshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu vitu kama hivi vikianzia juu inakuja pushing katikati, inakuja chini, inamalizika mwisho kabisa. Kwa hiyo mimi sitaki sana kuzungumzia kocha afanye nini. Haya tunaweza tukaandika kwa muda wetu, lakini mimi nataka kila mtu ajione kwamba alikuwa hai na alishiriki na aliona Tanzania wachezaji wakivaa suti wakiagwa kwenda AFCON. Ukiangalia suti ambazo alivaa kina Mzee Tino sijui akina, yani wote tunaona kwenye picha zamani black and white. Kwa hiyo let's be part of the history. Mimi ndicho ambacho nilikuwa nataka niwahusie sana watu. Hiyo ndio sasa itatupa moyo sasa wa sisi kushangilia kwa nguvu au kuwa positive sana na national team yetu. Kuna watu wengine wanajua tunaenda kucheza na Uganda na uhakika Haji, yani baada ya mechi kupita na kama tukipoteza ndio watajua umuhimu wa hiki ambacho tunajaribu kukifanya sasa hivi. Kwa sasa hivi hawajui, wanaona kama wameenda kuuza sura tu kwa sababu ilikuwa iko live, mkuu wa mkoa na kamati yake ile sijui nini, lakini tukishakosa ndio watu wengi sana watakuja kujua da kumbe ile. Na hasa ikifika mwezi wa 6 sasa michuano inaanza iko live, watu wanaulizana Tanzania vipi? Itakuwa too late. Yes. Kwa sababu tuna muda sasa hivi, let's be positive. Habari za Usimba, Uyanga hauna maana yote. Hayo ndio yalikuwa maneno yangu.
Harakati za Bongo.